Spiritual slumber.
Usingizi wa kiroho.
We need to wake up.
Tunahitaji kuamka.
Jesus expects us to wake up.
Yesu anatutarajia tuwe macho.
Can you stay spiritually awake?
Je, unaweza kubakia katika roho ukiwa macho?
Can you carry a divine burden?
Je, unaweza kubeba mzigo ulio wa kiungu?
Can you resist comfort for communion?
Je, unaweza kupinga kule kustarehe na kuweza kujitolea?
Jesus talks about the seeds that fell on thorns.
Yesu anazungumzia zile mbegu zilizoanguka katika miiba.
And he says those are compared to people who the cares of this world and the deceitfulness of riches will choke the will of God in your life.
Anasema ya kwamba hiyo inafananishwa na wale ambao neno linaingia kwao, lakini kule kufadhaika katika ulimwengu huu na tamaa za ulimwengu huu na kutamani vitu vya ulimwengu huu zitaweza kuwafinyilia na kuweza kukosesha wao kuweza kuzaa matunda.
He is still seeking watchers today.
Bado yeye anataka sisi tukawe kuwa waangalifu.
He's looking for people who can sense the seasons.
Anaangalia watu ambao wanaweza kutambua majira na nyakati.
He's looking for people who can pray before crisis happens.
Anaangalia watu ambao wanaweza kuomba kabla ile hatari haijaweza kutokea.
He's looking for people who strengthen their spirit beyond the weakness of the flesh.
Anaangalia watu ambao wanaotia nguvu nafsi zao za kiroho zaidi ya nguvu za mwili wao.
Paul says, keep in step with the Holy Spirit and you will not gratify the desires of the sinful nature.
Paulo anasema tukaifuate tabia za rohoni na hatutaweza kutimiza tamaa za mwili.